Ambazo zimechipuka kutoka maeneo mbalimbali humu nchini. Wanakwetu wananiita Joash Onsare. Moja kwa moja, karibu tukufahamishe taarifa hizi kwa kina, na ni kwamba hivi sasa shughuli ya upasuaji wa mwili wa wakili ambaye alipigwa risasi katika barabara ya Lang'ata inafanyika kwa sasa, na tunaungana na mwanahabari wetu Samira Mohamed. Samira Mohamed, iwapo unanipata kwa sasa, hali iko vipi na ni kipi ambacho tunakitarajia ama ni kipi ambacho kimesemwa kufikia sasa kuhusiana na shughuli ya upasuaji? Samira?
Na asante sana Joash Onsare, na kuja kwako mbashara kutoka Makafani ya Lee ambapo familia, jamaa na marafiki wa mwenda zake wakili Mbobu Kyalo ambaye aliuawa mnamo Jumanne kwa kupigwa risasi wameweza tu kufika hapa ili kushuhudia upasuaji wa mwili wa wakili huyo ambaye aliuawa na watu wasiojulikana Jumanne jioni. Joash, kufikia sasa tunaweza kuona kuwa wapelelezi wa kitengo cha homicide wamefika hapa kueleza shughuli hiyo. Pia tumeweza kuona wapelelezi wa idara ya maabara kuu kutoka maabara kuu kama walivyosema jana, idara ya DCI kuwa kitengo cha mauaji katika DCI na ushirikiano wa wanasayansi wa maabara ya kitaifa ya kuchunguza kisayansi tu wataweza kuongoza shughuli hii ili kuweza kutegua tu kitendawili cha mauaji haya. Tunaelewa kuwa hii si mauaji ya kwanza mwaka huu ambao tumeweza kuona ametekelezwa na watu ambao wameweza kutumia tu bodaboda, labda pikipiki, wakiweza kumpata mtu na kisha kumuua. Hii ikiwa mauaji ambayo imeweza kutikisa wengi na kuwacha wengi vinywa wazi. Tutaweza tu kukita kambi hapa katika Makafani ya Lee tuweze kuona na kupata tu maybe taarifa kutoka kwa mwanapatholojia ambaye anaweza kuongoza shughuli hii ambaye ni Daktari Johansen Oduor. Kwako Joash.
Naam, shukran sana Samira Mohamed. Na labda hivi sasa umezungumzia kisa hiki ambacho kilifanyika juzi jioni, na ni swala ambalo limeweza kupelekea ama kusababisha wale ambao ni viongozi kutoka sekta mbalimbali kuzungumzia swala hili. Labda kuna mashirika mbalimbali ambayo yamefika katika eneo hilo, labda katika kuhakikisha wanashuhudia kile kinaendelezwa kwa sasa.
Naam, asante sana Joash, kama ulivyosema ni mauaji ambayo yametikisa tasnia ya wanasheria, lakini tuliweza kuona siku mbili tu iliyopita rais wa chama cha mawakili nchini Faith Odhiambo na kuwa wanataka uchunguzi kufanywa kwa haraka na ambaye alitekeleza mauaji haya aweze kukamatwa. Kufikia sasa hatujaweza kuona labda rais huyo wa wanasheria nchini, hatujaweza kuona yeyote, bali tumeweza tu kuona jamaa na marafiki wa Mbobu wamefika hapa. Upasuaji huo umeongozwa na mwanapatholojia mkuu wa serikali Daktari Johansen Oduor. Pia tuna mwanapatholojia wa familia, kunradhi, kuna mwanapatholojia wa familia pia ambaye atasaidia tu kueneza shughuli hiyo. Joash.
Naam, shukran sana Samira Mohamed kwa tathmini hiyo, taarifa ambayo tutakuwa tunarejea kwako utujuze zaidi katika taarifa zetu zijazo. Mtazamaji, huyo ni mwandishi wetu Samira akizidi kufuatilia tukio hilo. Ikumbukwe kwamba wakili Kyalo Mbobu alipigwa risasi katika barabara ya Lang'ata, na ni swala ambalo tulikuwa tukiliangazia kwa muda mrefu zaidi, na ni swala ambalo mtazamaji tutakuwa tunalifuatilia ili tukujuze katika taarifa zetu zijazo. Kikubwa zaidi, endelea kusema nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii pale kwenye Facebook TV47 Kenya, ingia kwenye akaunti yetu ya X at TV47 Digital, na vilevile sema nasi live kupitia taarifa hizi ambazo tunazipeperusha mubashara kupitia akaunti yetu ya YouTube ili uzidi kumakinika. Vilevile mtazamaji, tutakuwa tunazamia taarifa mbalimbali kutoka kaunti mbalimbali, na taarifa ambayo pia tutakuwa tunaizungumzia katika muda mfupi ujao ni taarifa ambayo wadau wa masuala ya kijinsia katika eneo la